Karibu wanahabari wanakusikiliza sasa, uwaeleze maandalizi yalikuwaje kuelekea mchezo huu wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kumaliza mechi yetu juzi, tuweza kurudi kambini na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Geita. Sio mechi rahisi naweza kusema, lakini tumejiandaa na cha kufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa juhudi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sasa mwalimu, na sasa ni wakati wetu wanahabari kumuuliza kocha Suleiman Matola kuhusu yale ambayo tunatamani wadau wa mpira wa miguu wayafahamu. Sisi ndio wawakilishi hapa. Kuna watu wengi wanatazama sasa hivi kupitia Azam TV, wanakuwa na maswali mengi, lakini wao hawawezi kufika hapa. Kwa hiyo wanahabari, nyie ndio wawakilishi wao, tafadhali tusitumie vyema hizi nafasi za kuuliza maswali. Karibuni. Karibu.
Kocha, tutegemee kumuona Chris Mugalu katika mchezo.
Nafikiri Chris Mugalu bado kidogo, ila tayari kishaanza mazoezi na kashaanza mazoezi na kikosi. Hajacheza muda mrefu, kwa hiyo nafikiri bado yuko chini ya uangalizi wa kocha wa fitness. Atakapokuwa tayari, nafikiri labda katika mechi hizi zinazokuja tutarajia kumuona, lakini kwa kesho hatakuwa katika sehemu ya mchezo wa kesho.
Kiachana na kuna majeraha yote yale.
Nyosha mkono basi nitakupa nafasi ya kuuliza swali. Karibu pale Nyoni. Nyosha mkono nitakupa nafasi ya kuuliza swali.
Kocha, mimi naitwa Leonard Nyoni kutoka Star TV. Kocha, kuna game tarehe 11 dabi, lakini pia mchezo wa marudiano dhidi ya Red Arrows. Tutegemee mabadiliko yoyote ya kikosi kuelekea kwenye mechi hizi mbili kubwa muhimu?
Nafikiri tulikuwa tuna wiki mbili, naweza kusema siku 10 na ngapi za ngumu kwetu sisi. Ukiangalia tumecheza mechi ya juzi ya kimataifa, lakini tuna game baada ya siku mbili, tuna game ya Geita leo kesho, na baada ya game ya Geita baada ya siku mbili tutasafiri kwenda tena Zambia kurudiana, na tukirudi hapa tuna mechi na Yanga. Kwa hiyo kiukweli wachezaji hawezi kuwa mashine kwamba mtu mmoja anaweza kucheza game zote hizi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mabadiliko katika game ya kesho. Kuna wengine wataingia, wengine watapumzika kidogo kwa ajili ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna baadhi ya mabadiliko katika game ya kesho.
Sawa, swali. Tafadhali kama una swali sogea huko kabisa au utakosa nafasi. Sogea hapa karibu yangu utapata tu nafasi ya kuuliza swali. Karibu, sogea karibu yangu hapa. Kuna swali? Sogea hapa kama una swali, sogea hapa tafadhali.
Asante kocha, naitwa Furaha. Swali langu ni kuhusu juzi umetoka kucheza na Red Arrows na kesho unaenda kucheza na Geita Gold. Sasa unahisi kikosi chako kiko na utayari mzuri kwenda kupambana na Geita Gold wakati juzi tu umetoka kucheza na wachezaji wengi walicheza substitute huko nyuma? Asante.
Mimi nafikiri swali lako nitakufanana na mtu ambaye aliotoka. Ni kweli mechi ya juzi ilikuwa ngumu, na katika baada ya siku mbili kuna uchovu, kuna fatiki. Kwa hiyo kuna mabadiliko nafikiri yatakuwepo katika game ya kesho. Lazima kidogo wachezaji wengine tuwape mapumziko, lakini cha kufurahisha ni kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri kabisa, na yoyote utakayempanga katika game basi yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.